Biblia inasema ukaja kama uvumi wa upepo,
They heard a heavy sound like a wind,
ukakijaza chumba chote.
and it filled the whole room.
Manake waliokuwa ndani ya kile chumba kuna namna walikuwa na usikia wa upepo.
That means those who were in the room, there's a way they felt that wind.
Alafu ghafla zikatokea kama ndimi za moto
And then suddenly, they were like tongues of fire, and they rested on their head.
zimekaa kichwani kwao. Lakini muda wote huo
And all that time,
bado walikuwa hawajajazwa na Roho Mtakatifu.
they still weren't filled with the Holy Spirit.
Alafu Biblia inasema wote wakajazwa.
And the Bible says, all of them were filled.
Ndio maana atmosphere isikuondoe kwenye uwepo wa Mungu kabla hujapokea unachotakiwa kupokea.
And that is why the atmosphere should not remove you from the presence before you receive what you're meant to receive.
Ulikuja upepo,
The wind came,
zikaja ndimi,
and the tongues came.
alafu hatua ya tatu ndio wote wakajazwa na Roho Mtakatifu.
And the third step is when they were all filled with the Holy Spirit.
Na napenda Biblia inavyosema.
And I love how the Bible says.
Inasema wote, sema wote.
It says all of them.
Wote tunatakiwa kujazwa na Roho.
So we're all meant to be filled with the Holy Spirit.
Na inasema wakasema kwa lugha mpya.
And it says they spoke in a new tongue.
Kwa wote walijazwa na wote wakasema kwa lugha mpya.
So they were filled, and they all spoke in new tongues.
Sasa kuna watu ambao wanafikiri wanaonena kwa lugha ni watu ambao ni wa kiroho sana
So there are people who think those who are so spiritual are the ones who speak in tongues,
au ni watu wa madhehebu fulani.
or those of a certain denomination.
Kujazwa kwako kwa Roho Mtakatifu
You're being filled with the Holy Spirit
inategemea unaelewa nini juu ya Roho Mtakatifu.
depends on what you understand of the Holy Spirit.
Na endapo ukaelewa kwamba ni wote,
And if you understand that it is all,
manake wewe pia ni mmojawapo.
that means you are among them. To be there.
Kuna nguvu ambayo unahitaji ndani yako.
There's a power that you need inside.
Bila hiyo nguvu kuja ndani yako, hauwezi kufanya kwa kiwango hicho unachotaka kufanya.
Without that power to come inside of you, you can't do it at the level that I want.
Nakumbuka walikuwa wanaogopa, lakini walipojazwa Roho Mtakatifu, watu wengi wakakusanyika kuja kusikiliza.
And remember, they were afraid. But when they were filled with the Spirit, many people came to listen.
Ghafla Peter ambaye alikuwa ni muoga akasimama.
Suddenly, Peter, who was afraid, stood up.
Wewe nikusomee mstari.
Let me read this verse.
Matendo ya Mitume mlango wa 2
Acts chapter 2,
mstari wa 14.
verse 14.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi, ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkalisikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hile ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Mstari wa 17. Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitamwagia watu wangu roho yangu, na wana wenu na mabinti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Katikati ya hofu waliokuwa nayo,
In the middle of the fear that they had,
baada ya Roho Mungu kuja ndani yao, ghafla kukazalika ujasiri usiokuwa kawaida.
after the Spirit of God came, suddenly there was a supernatural confidence.
Na Peter akaamka, akawaelezea kinachotokea, akawaambia hawajalewa.
And Peter got up and he told them what was happening. He said, they are not drunk.
Na alipomaliza kuhubiri, akaita watu kuokoka.
And when he finished preaching, he called people to be saved.
Watu wakaokoka wengi sana.
Many people were saved that day.
Na ndio maana baada ya Matendo 2 ndio unaanza kuona mitume wakifanya miujiza.
And that's why after Acts chapter 2 is when you see the apostles doing miracles.
Kwa nini? Kwa sababu ndani yao tayari kuna nguvu ya Mungu.
Because inside of them there's a power.
Ndani yao kuna Roho Mtakatifu.
There is the Holy Spirit inside of them.
Kwa hiyo nikwambie kitu na kitakusaidia sana.
Let me tell you something, and it will help you.
Upande wa giza,
The side of evil,
nikizungumzia wachawi,
speaking of witches,
wanapomwangalia
when they look at someone,
mtu aliye na Roho Mtakatifu,
someone with the Holy Spirit,
huwa wanaona kuna light,
they see a light.
huwa wanaona kuna mwanga.
They see a light.
Kwa hiyo wanajua huyu mtu yuko protected.
So they know this person is protected.
Na hata wakijaribu wanashindwa.
And even if they try, they fail.
Nisikilize.
Listen to me.
Wachawi wakiangalia mtu hawamuoni huyu mtu eti kwa sababu anasali reality ndio wanamuogopa.
When witches look at someone, they don't see because they pray at reality that they're afraid,
Kwa sababu anasali labda Roman ndio wanamuogopa.
or because they go to Roman Catholic that they're afraid.
Wakiangalia ndani, wakiona light, wakiona mwanga, wanajua kuna nguvu ambayo ni nguvu kubwa kuliko wao.
When they look inside, when they see the light, when they see that light, they know there's a power greater than them.
Kwa wanaacha kudili na huyo mtu.
So they stop trying to attack you.
Lakini wakikuangalia na Roho wa Mungu hayuko ndani yako,
But when they look at you and the Spirit of God isn't inside,
wanaona nyumba nyeupe,
they see an empty house.
tena self-contained. Kwa hiyo wanakuja, wana check in,
So they come and they check in.
wanaingia.
They go inside.
Lakini wakikuta kuna nguvu ya Mungu kule ndani,
But when they see the power of God inside, they can't stay.
huwa hawawezi kukaa. Ndio maana Roho Mtakatifu is not an option.
And that is why the Holy Spirit
Sio kitu cha kusema nataka au sitaki.
is not something to decide whether you want it or not.
Kwa Mkristo yoyote aliyempokea Yesu, anahitaji nguvu ndani yake.
For any Christian who's received Jesus needs this power inside of them.
Swali la kujiuliza,
The question to ask,
kwa nini wengine
how come some people
huwa wanajazwa
are filled
na wengine huwa hawajazwi?
and some are not filled?
Wengine huwa wananena kwa lugha
Some speak in tongues,
na wengine huwa hawaneni kwa lugha.
but some don't speak in tongues.
Ni nini hasa ambacho huwa kinatokea?
What exactly happens?
Ufunuo wa Yohana
The book of Revelations,
mlango wa 21, nisomee mstari wa 6.
chapter 21.
Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
Nataka uangalie haya maono ambayo Yohana aliyaona alipokuwa kwenye kisiwa cha Patmo.
I want you to see John's vision when he was on the island.
Alipoona hayo maono, akasikia sauti
When he saw this vision, he heard a voice
ikimwambia, imekwisha kuwa, mimi nitampa.
telling him, it is done.
Lakini hasemi atampa yoyote.
He says, I will give, but not to just anyone.
Anaweka condition,
He puts a condition
mwenye kiu.
to the thirsty.
Anaweka condition.
He places the condition.
Mimi naweza kumpa yoyote atakaye, lakini lazima huyu mtu anayetaka haya maji ambayo ni maji ya uzima awe ana kiu,
I can give to anyone who wants, but the one who wants this water, that is the water of living life, they must be thirsty.
awe ana hamu, awe anahitaji.
He must have the desire. He must have that need.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinaweza kumfanya mtu asipokee
So the first thing that can make someone not to receive
ni kutokuwa na kiu.
is not having thirst.
Kwa sababu Roho Mtakatifu
Because the Holy Spirit,
yani ni mstaarabu isivyokuwa kawaida.
he is very respectful.
Waga hana muda wa kubugudhi mtu.
He doesn't have time to disturb anyone.
Anaweza akamjaza huyu, akamruka huyu, akamjaza huyu, akamruka huyu, akamjaza.
He can fill him and skip him and fill her and skip and fill the next.
Kama huyo mtu hayuko tayari,
If that person is not ready, he cannot force you.
huwa hawezi kulazimisha. Anacholazimisha ni waga anafukuza mapepo kwa lazima.
The only thing he forces is evil spirits out.
Nisome tena kitabu cha Ufunuo mlango wa
Chapter 22,
22:17.
verse 17.
Na Roho na bibi harusi wasema, njoo. Naye asikiaye na aseme, njoo. Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Kwa anasisitiza kwa habari ya kiu,
So he insists regarding the thirst.
ili uweze kupokea,
In order to receive,
ujae na ufurike,
to be filled and to overflow,
Ni lazima ndani yako uwe na kiu.
You must have thirst inside of you.
Na kama unataka kuaffect mazingira ya nje,
And if you want to affect the outside environment,
ni lazima ujae na ufurike.
you must be filled and overflow.
Maji yakijaa ndani yako, yakimwagika, yanaanza kugusa yale mazingira.
When water is filled inside and then it spills over, it starts to touch the environment.
Maji yakijaa mpaka juu, alafu ukaacha kujaza, yanakuwa yamejaa kwenye kile kikombe.
When water is filled to the brim and then you stop filling, it is only filled in the vessel.
Lakini ukiongeza, hata kama kile kikombe kiko juu ya meza, yale maji yanashuka, alafu yanagusa kwenye ile meza.
But when you increase it, even if it's on top of the table, the water comes down and touches the table.
Ukiendelea kujaza, yatashuka mpaka chini kwenye tiles.
When you continue to fill, it will flow down to the floor.
Ukiendelea kujaza, yataenda mpaka vyumani.
And when you continue to fill, it goes all the way to the rooms.
Na ndivyo Roho Mtakatifu anavyofanya kazi.
And that is how the Holy Spirit operates.
Unapompokea na una kiu kweli kweli, hauishii tu kujazwa, ila unaishia kwenye kufurika.
When you receive Him and you are very thirsty, you're not only filled, but you overflow.
Na mimi nimejifunza sana,
And I learned,
niko very serious kwenye vitu vya kimungu,
I'm very serious with the things of God.
na huwaga najiandaa sana
And I prepare myself
wakati wote nikijua kuna encounter, kuna kitu ambacho Mungu anafanya.
when I know there's an encounter or something.
Na kwa sababu hiyo
And because of this,
ya kiu ambayo huwaga naenda nayo, sijawahi kwenda sehemu yoyote
because of the thirst that I go with, I've never gone anywhere
nikashindwa kupokea ninachotaka kupokea.
and failed to receive what I want to receive.
Na sio tu kupokea, huwaga nakuwaga wa kwanza.
And not only receive, I'm always the first.
Hata kama kuna watu 15,000,
Even if there's 15,000 people,
huyo mtumishi nimekaa mbele, niwe nimekaa nyuma, atakuja mpaka niliko.
whether I'm at the front or the back, he will come to where I am.
Kwa nini?
Why?
Ninajua principles za kiu.
I know the principle of thirst.
Kila wakati waga na value kile kitu ambacho Mungu anakifanya.
I always value what God is doing.
Waga najua Mungu chochote anachokifanya kina maana kwenye maisha yangu.
I know whatever God is doing, it has meaning in my life.
Kama sio leo basi kesho nitakihitaji.
If not today, then tomorrow I'll need it.
Lakini chochote ambacho ninajua kabisa kuna kitu Mungu anaenda kukiachilia, waga nakuwa tayari sana kwa ajili ya kupokea.
But anything I know God will release, I'm very ready to receive.
Tulikuwa South Africa na Pastor John.
You are in South Africa with Pastor John,
Na Pastor John analijua hilo.
and he knows that.
Waga nakaa tu pembeni yangu.
He always sits next to me.
Anajua kikihama kwa baba kinakuja kwa mwana.
He knows when it comes from the Father, it goes to the Son.
Wakati ninaomba kabla sienda kumuona mtumishi wa Mungu,
When I was praying, before seeing the man of God,
nilimwambia Mungu ninataka the fresh anointing
I said, God, I want fresh anointing.
and I want to be the first.
Ninataka niwe wa kwanza.
Tumeenda, tumekaa, mtumishi kaongea, kaongea, kaongea.
We went, we sat, the minister spoke, and he spoke, and he spoke.
Anaanza tu kuzungumza,
The moment he starts to speak, he started with me.
akaanza na mimi. Kikawaida unaweza ukadhani nina upendeleo, lakini kuna kitu kinaitwa kiu.
Normally, you think that they favor me, but there's something called thirst.
Una kiu kiasi gani
How thirsty are you
cha kuwa ambassador kwenye hilo ambalo unalifanya?
to be an ambassador in what you're doing?
Hicho kiu kitadetermine kiwango cha Roho Mtakatifu kumwagika ndani yako.
That thirst will determine the level of overflow inside of you.
Na nitazungumzia kidogo nini kikatokea.
And I'll speak about what happened.
Ukisoma kwenye hiyo Matendo mlango wa 2, anasema wakajazwa na Roho Mtakatifu,
When you read Acts chapter 2, it says they were filled with the Holy Spirit
wakasema
and they spoke
kwa lugha mpya.
in new tongues.
Biblia haisemi wakajazwa na Roho Mtakatifu alafu Roho Mtakatifu akaanza kusema kwa lugha mpya.
The Bible doesn't say they were filled with the Holy Spirit and then the Holy Spirit started to speak in new tongues.
Na hapa ndipo imekuwa shughuli sana kwa watu wengi kutokunena kwa lugha.
And that's where it's been a challenge for many people to not speak.
Wanajazwa alafu wanamsubiri Roho aseme, wakati mdomo ni wa kwao.
They are filled and then they wait for the Spirit to speak. But the mouth is yours. Holy Spirit.
Nisome hiyo Matendo 2 hapa.
Acts chapter 2.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Ona Biblia inavyosema, kama Roho alivyowajalia.
See what the Bible says. As the Spirit gave them utterance.
Kwa hiyo wao walitamka, ila huko kutamkwa kwao kulikuwa ni kwa kujaliwa na Roho Mtakatifu.
So they spoke, but their speaking was being enabled by the Holy Spirit.
Nitakuelezea vizuri utaelewa.
I'll explain for you to understand.
Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako,
When the Holy Spirit comes inside of you,
anapotaka kuachilia karama ya kunena kwa lugha,
and he wants to release the gift of speaking in tongues,
kwa sababu karama yenyewe kama karama sio ya mtu.
because the gift in itself isn't for a person.
Biblia inasema karama za Roho.
They are gifts of the Holy Spirit.
Kwa hiyo gifti zote, karama zote ni za Roho.
They all belong to the Holy Spirit.
Na anapoingia ndani yako, anaingia nazo zote.
And when he comes inside of you, he comes with all of them.
Alafu yeye mwenyewe anaamua kuachilia ipi kwa wakati upi.
And he himself, he decides which to release at what time.
Anayoiachilia watu wakiiona ndo anasema karama hii iko kwa mtu fulani.
And the one he releases, and people see it, and they see this gift is with this person.
Lakini karama zote ni za Roho Mtakatifu.
But they all belong to the Holy Spirit.
Anapoingia ndani ya mtu,
When he comes inside of someone,
anakuja na karama zote, kwa sababu yetu zote ni za kwake.
he comes with all the gifts because they are his.
Lakini akishaingia ndani, huwa anaanza kumjalia mtu ili huyo mtu aanze kuexperience hizo karama.
But when he is inside, he enables someone for them to experience those gifts.
Sasa Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, unapokuwa unaomba, kitu ambacho uta experience, utaanza kuona una lose control ya mdomo wako.
So when the Holy Spirit is inside of you, and when you're praying, what you'll experience, you'll see you lose control of your mouth.
Hapo ndo wengine wanafumba
That is when others close their mouth
kwa sababu ameona midomo inatetemeka.
because they see their mouth shaking.
Mwingine alikuwa anasema asante Yesu, akasikia asante Yasa. Eye!
When you start to see your words changing,
Akasema nimeanza kuwa na pepo.
you think there's maybe an evil spirit.
Lakini kumbe Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako, ana take control, anaanza kukujalia.
But the Holy Spirit, when he has come inside of you, he takes control. He starts to enable you.
Kwa anakamata kinywa chako.
So he takes over your mouth.
Unapokuwa unatamka neno unalolifikiri unalitamka, analibadilisha lile neno.
When you're pronouncing a word, he changes that word.
Kinywani mwako unataka kusema asante Roho Mtakatifu, anabadilisha kwenye ulimi wako, alafu unashangaa neno unalolitoa ni tofauti na ulilolifikiria kichwani.
In your mouth, you want to say thank you, but he changes your tongue. And the word that comes out is different from the one you thought of.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini sio Roho ndo anayetamka.
But it's not the Spirit speaking.
Ndio maana huwaga tunakwambia fungua kinywa chako, anza kumshukuru Mungu.
That's why we tell you, open your mouth and start to thank God.
Na unapomshukuru Mungu, yeye anaingia, alafu ghafla anakamata kinywa chako.
And when you thank God, he comes in and suddenly he takes over your mouth.
Kuna wengine moja kwa moja wanaanza kunena kwa lugha.
Some automatically start to speak.
Kuna wengine kidogo tu unaona kama gari inataka kuwaka, zizizizizizi.
Some you see as a car engine starting.
Ndio hivyo mwanzo huo.
That's the beginning.
Ukiendelea kuomba, ghafla unashangaa maneno na matamshi yanabadilika.
When you continue to pray, suddenly you find words and utterances change.
Na the more unavyo experience kukaa kwenye uwepo wake, Mungu ana unlock other dimension ya speaking tongue.
And the more you stay in his presence, God looks at other dimensions of speaking.
Kwa hiyo utashangaa kuna lugha unazungumza ambao haukuwahi kuexperience before.
So you'll find the words that you speak that you never experienced before.
Yanakuwa ni maneno mapya na ni maneno mengi kabisa, na ni tofauti na ulivyofikiria mwanzoni.
They are new and many words, and they are different than what you thought before.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu ukianza kuomba utashangaa ghafla
Praise the Lord. So when you start to pray, you'll suddenly start.
kinywa chako kimekamatwa.
Your mouth will be.
Ukiona kinywa chako kimekamatwa usiogope.
But don't be afraid.
Jua Roho Mtakatifu tayari ameanza.
Know the Holy Spirit has begun your own situation.
Yes, kwenye ulimwengu wa roho tuko tunapokea vitu vya kimungu.
When you're receiving things of God,
waga tunapokea kama tuko peke yetu.
we receive as if we are alone.
Hata kama mko 700, lakini lazima ujione uko peke yako.
Even if there's 700, you must see yourself alone.
Na lazima ujione unakihitaji hichi kitu kwa kiwango gani.
And you must see the need. To what level do you need it?
Na kuna wengine wamewahi kujazwa Roho Mtakatifu, wamewahi kusema kwa lugha mpya kwenye uwepo wa Mungu.
Some have been filled with the Spirit, and they've spoken in new tongues. In the presence of God,
Mungu huwa anafanya chochote kimpendezacho.
God does whatever He pleases.
Ndio maana Biblia inasema usifanye haraka kuondoka kwenye uwepo wake, maana yeye hufanya lolote limpendezalo.
That's why don't rush to leave from His presence, because He does whatever that He pleases.
Wakati wa ujazo wa Roho Mtakatifu, maana yake ni Mungu ameshuka mwenyewe.
In the time of filling of the Spirit, it means God has come down Himself.
Kuna watu wengine waga ana confirm, kuna wengine wanawafungua macho, kuna wengine anawapa assurance.
Some He'll confirm. Some He'll open their eyes. For some He gives assurance.
Kila mmoja kuna namna ya tofauti ya kitu kitakuwa kinatokea kwake.
There's a different thing that will happen to everyone.
Kwa hata kama umejazwa Roho Mtakatifu, mwambie Mungu, ninahitaji level nyingine.
So even if you're filled with the Spirit, tell God, I need another level.
Kama kuna kitu nimekiexperience kwenye maisha,
If there's something I've experienced in life, I say many times,
waga nasema mara nyingi, kwenye maisha yangu hakuna kitu ninakipenda kama mahusiano na Roho Mtakatifu.
in my life, there is nothing I love more than a relationship with the Holy Spirit.
Inanifanya maisha yangu hapa duniani yawe marahisi sana.
It makes my life on earth very easy.
Imenirahisishia sana kwenye huduma.
It simplified my ministry.
Situmii nguvu nyingi kwa sababu ninamsikia.
I don't use too much effort because I hear Him.
Ananiambia ninachotaka kufanya, ananiambia nisichotakiwa kufanya.
He tells me what I want to do. He tells me what I shouldn't do.
Na ikifika kwenye hiyo level
And when it reaches that level,
ambapo mahusiano yako na Roho Mtakatifu
where your relationship with the Holy Spirit is very good,
yanakuwa mazuri, hata kama ni mtumishi wa Mungu, hautahitaji kufunga kwa ajili ya power.
even if you're a minister of God, you won't need to fast to get power.
Never. Hauwezi ukafunga ili Mungu akajione akakuonekanie.
You don't need to fast for God to show up.
Your relationship with Holy Spirit, popote utakapokuwepo, yeye atakuwepo.
Mahusiano yako na Roho Mtakatifu, wherever that you are, He will be there.
Nilikuwa namwambia mke wangu, anajua
I was telling my wife, she knows.
imefika sehemu
It reaches a point in my life
kwenye maisha yangu nikitamani kitu,
when I want something,
Mungu anafanya chochote kinachokuwepo na kile kitu kinakuja mikononi mwangu.
God does whatever I want, and that thing comes into my hands.
Kama unafikiri kutania, waulize viongozi wangu watakwambia.
If you think I'm joking, ask my leaders, they'll tell you.
Na sio nikiomba.
Not only when I pray,
Kuna level nimeamua kuidevelop na Roho Mtakatifu.
there's a level with the Spirit that I've developed.
Sijaomba, sijafunga, ila nimekihitaji hicho kitu.
I haven't prayed, I haven't fasted, but I've just needed that thing.
That level. Mimi nimeshasahau kuomba kwa habari ya Mungu kuonekanika nikiwa na hudumu.
I've forgotten to pray regarding God showing up.
Kwa sababu asipoonekanika yeye ataonekanika nani?
Because if He doesn't show up, then who will?
Sio kazi yangu.
It's not my job.
Kazi yangu is to preach. Na ndicho alichonituma.
And that's what He has sent me to do.
Kwa popote nikisimama lazima awepo.
So wherever that I stand, He must be there.
Sasa ni lazima ujue kutengeneza hayo mahusiano na Roho Mtakatifu.
You must know how to build that relationship with the Holy Spirit.
Kuna wakati mwingine tuna minimize utendaji wa kazi ya Mungu
Sometimes we minimize God's working ability because we don't know.
kwa sababu hatufahamu. Ukisoma kwa habari ya wana wa Israeli,
When you read regarding the Israelites, God told Moses,
Mungu alimwambia Musa, utakapofika kwenye ile bahari,
when you reach that sea,
uambie wana wa Israeli waendelee mbele.
tell all the Israelites to continue forward.
Musa amemlilia Mungu.
Moses has cried towards God,
Mungu anamwambia waambie wana wa Israeli waendelee.
and he says, tell the Israelites to move forward.
Ngoja nikwambie, kuna kiwango cha mahusiano alikuwa nacho Mungu na Musa, lakini kumbe hicho kiwango hakikuwa kwa wana wa Israeli.
Let me tell you, there's a level of relationship that God had with Moses, but that level wasn't with the Israelites.
Alivyokuwa anamwambia Musa waambie wana wa Israeli waendelee mbele, Mungu alijua wana wa Israeli watakaa kimya, alafu wataendelea mbele.
When he told Moses to tell them to go, God knew the Israelites would stay silent and they'll continue forward.
Wakiendelea mbele, manake wanaanza kuingia kwenye ile bahari.
That means they enter the sea.
Swali la kujiuliza, kwa nini Mungu awaambie waendelee mbele wakati kuna bahari?
The question to ask, why would God tell them to move when there's a sea?
Manake Mungu alikuwa anamwambia Musa, sikiliza, kuna kitu nakifanya kikubwa, waambie waendelee mbele.
That means God told Moses, listen, there's something great I'm doing. Tell them to continue forward.
Wakifika tu kwenye yale maji, wakikanyaga yale maji, watashangaa wazami chini.
The moment they reach the water and they Step into the water, they will not sink.
Kwa hiyo watavuka wakiwa wanatembea juu ya maji.
So they will cross while walking on the water.
Huo ndio ulikuwa muujiza, na hiyo ndio ilikuwa origin ya ule muujiza.
That was the origin of that miracle.
Wakazidi kumlilia Mungu.
They continued to cry to God.
Mungu akamuuliza, okay, sawa Musa, ngoja nishuke kwenye level yao.
God said, okay, Moses, let me go down to their level.
Akamuuliza, una nini mkononi?
He said, what do you have in your hands?
Akamwambia nina fimbo.
He said, I have a stick.
Akamwambia nyosha hiyo fimbo.
He said, raise up your stick.
Bahari ikafunguka.
And the sea parted.
Wakafurahia sana kupita chini.
And they rejoiced walking downwards.
Lakini mpango haukuwa kupita chini.
But the plan wasn't to walk at the bottom.
Mpango ulikuwa ni kupita juu ya maji.
The plan was to walk on top.
Bahari ikafunguka.
The sea parted.
Wakapita chini, wakatoka kwenye ile bahari, wakamshangilia sana Mungu.
And they walked at the bottom. And they came out of the sea. And they rejoiced with the Lord.
Lakini walikuwa wamereduce level of that miracle.
But they reduced the level of the miracle.
Alafu Yesu akaja kumfundisha kwamba kilichotakiwa kufanyika ni kutembea juu ya maji.
And then Jesus came to teach that what should have happened was to walk on the water.
Kwamba maji yanaweza kumbeba mtu mwenye mahusiano mazuri na Mungu.
That the water can carry someone with a relationship with God.
It is very difficult kwa namna ya akili, but it is possible.
Ni ngumu sana. Normally. Lakini inawezekana.
Level ya Roho Mtakatifu kujifunua kwenye maisha ya kawaida,
The level of the Holy Spirit to reveal himself in everyday life,
kwenye ishu zako za biashara, kwenye ishu zako za mahusiano, anajihusisha mpaka unashangaa.
in your business operation, in your relationship issue. He will involve himself until you're surprised.
There's a time nilikuwa ofisini,
There's a time I was in my office.
I was praying.
Nilikuwa naomba.
Wakati naomba, Roho Mtakatifu akanionyesha vision.
As I'm praying, the Holy Spirit, he showed me a vision.
Then I saw my wife amepaki gari, na nilikuwa naiona vision kama kwa juu, na nikajua eneo alilopo.
Nikamwona mke wangu. She parked her car. And I saw it from the top. And I knew the area she was in.
Alafu Roho Mtakatifu akaniambia anatakiwa kuondoka hapo kwa sababu kuna gari litakuja litagonga ile gari.
And the Holy Spirit told me she's supposed to leave there because there's a car that will come and hit that car.
Nikaomba, nikafunga ile ajali.
And I prayed. And I closed that.
Alafu I call my wife.
Nikampigia mke wangu.
Nikamuuliza uko wapi?
I asked her, where are you?
Akaniambia niko Wazo.
She said, I'm at Wazo Hill.
Nikamwambia be careful. Ningemwambia kwamba kuna ajali asingefika nyumbani kwa kuendesha.
I said, be careful.
Lakini ukiangalia ni kitu ambacho ni cha kawaida kabisa.
But when you look, it's something that's very normal.
Lakini bado Roho Mtakatifu anajihusisha.
But the Holy Spirit still involves himself.
Miaka mingi iliyopita, Alpha ni rafiki yangu toka kitambo.
Many years ago, Alpha is my longtime friend.
Siku moja nimekaa nimelala kwenye kochi.
One day I'm sitting on the couch.
Ghafla I saw a vision.
Na nikaona maono.
Nikamwona Alpha amevaa suruali ya blue, amevaa shati nyeupe.
I saw Alpha. He has blue pants and a white shirt.
Alafu ninamuona ana cross barabara pale Ubungo stendi ya zamani.
And I see him crossing the road at Ubungo, the old station.
Alafu nikaona Hiace imekuja ikampiga, alafu damu zikamwagika.
And I saw Toyota Hiace has come and crossed him. And blood was everywhere.
Alafu nikashtuka.
And then I woke up.
Nikasema, Mungu, kwa nini umeruhusu?
I said, God, why did you allow this?
Akaniambia sijaruhusu.
He said, I haven't allowed.
Hakijatokea bado.
It hasn't happened yet.
Amka uombe.
Wake up and pray.
Nikaomba, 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 ule mzigo ukaondoka.
And I prayed. I prayed. And I prayed. And the burden lifted.
Nikanyanyua simu, nikampigia Alpha.
And I picked up my phone. And I called out.
Nikamwambia uko wapi kaka?
I asked him, where are you?
Akaniambia ndo nimevuka hapa Ubungo, nimetoka kule hostel za Mabibo, naelekea FM.
He said, I've crossed Ubungo. I've come from Mabibo and I'm going to work.
Nikamuuliza umevaaje?
I asked him, what are you wearing?
Akaniambia nimevaa suruali ya blue, nimevaa shati nyeupe.
He said, I'm wearing blue and white shirt.
Nikakata simu, nikamshukuru Mungu.
And I hung up the phone and I thanked God.
That's Holy Spirit. Watu wanaamini sana ukiwaambia pepo likazungumza
People believe when you tell them the evil spirit has spoken more than God has spoken.
kuliko Mungu kuzungumza. Kama kuna roho ya mauti inakwambia utakufa na unaisikia ikisema utakufa, kwa nini umsikii roho wa Mungu akikwambia unaishi?
If a spirit of death can tell you, and it says you'll die, why can't you hear the Spirit of God saying that you will live?